Tatizo la uvimbe kwenye kizazi ni tatizo ambalo limekuwa likiathiri wanawake wengi sana, na tafiti inaonyesha kwamba takribani wanawake 200,000 kila mwaka hufanyiwa upasuaji wa kuondoa mfuko wote wa kizazi. Na hii ni kutokana na ukubwa wa uvimbe hizi, lakini pia na madhara ambayo yanaweza kujitokeza pindi mwanamke anapokuwa na vimbe hizi ambazo kitaalam tunaziita uterine fibroids au uterine myoma. Vimbe hizi huota kwenye kuta za mfuko wa kizazi. Kwa kawaida mfuko wa kizazi una matabaka matatu, yani una layer tatu. Layer ya kati ya mfuko wa kizazi ndiyo layer ambayo vimbe hizi huota. Layer hii kitaalam tunaita myometrium. Kwa kawaida ukuaji wa hizi vimbe ni wa taratibu sana, ni vimbe ambazo sio kansa. Kwa hiyo ukuaji wake huwa ni wa taratibu sana, lakini baadaye vimbe hizi zinaweza zikaleta madhara makubwa na inaweza hata ikapelekea mwanamke kufanyiwa upasuaji wa kuondoa mfuko wote wa kizazi na hivyo kutokuwa na uwezo tena wa kuweza kushika kubeba ujauzito. Zipi dalili za tatizo hili la vimbe kwenye mfuko wa kizazi? Dalili ya kwanza ni kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi. Mwanamke anapoingia hedhi anakuwa na maumivu makali sana ya tumbo chini ya kitovu. Lakini dalili ya pili ni maumivu ya nyonga. Mwanamke anakuwa na maumivu makali sana hata kipindi ambacho hayupo kwenye hedhi, anapata maumivu makali sana ya nyonga. Lakini dalili nyingine ni kuwa na maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Wakati wa sexual intercourse mwanamke anakuwa anasikia maumivu makali sana. Lakini dalili nyingine ni kuwa na frequency urination, yani kupata haja ndogo mara kwa mara. Na dalili nyingine ni mwanamke anaweza akawa na anaweza akapata ujauzito na ujauzito ukawa unaharibika, yani anapata mimba alafu mimba inatoka, yani kuharibika kwa mimba. Yes. Kwa hiyo sio dalili za kawaida. Sababu za tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi, yani uterine fibroids au uterine myoma, sababu zake hasa ni zipi? Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni kurithi, lakini sababu nyingine ni umri. Mara nyingi tafiti zinaonyesha wanawake wengi ambao wanapata tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi wanakuwa ni kuanzia miaka 30. Wanawake wengi wamekuwa reported miaka 30 kwenda juu wanapata sana tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi. Lakini sababu nyingine ni lishe. Tafiti inaonyesha kwamba utumiaji wa vyakula vya sukari kwa wingi sana na vyakula vya wanga pia kwa wingi vina uhusiano mkubwa na tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi, uterine fibroids. Lakini sababu nyingine ni uzito mkubwa, yani kuwa na BMI kubwa. Watu ambao na obesity, watu ambao na miili mikubwa pia wanakuwa kwenye hatari ya kupata tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi. Sababu nyingine ni utumiaji wa vidonge vya uzazi wa mpango. Tafiti zinaonyesha kwamba utumiaji wa vidonge kwa ajili ya uzazi wa mpango pia vina uhusiano mkubwa sana na kuongeza ukuaji wa hizi vimbe, yani uterine fibroids. Ushauri wangu ni kwamba kama unaona una dalili hizi ambazo nimezitaja hapo awali, dalili ya kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi na muda mwingine hata kublidi damu nyingi sana. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa angalau asivuke siku 7, yani anapoingia hedhi angalau zicheze kwenye siku 2 mpaka 7, usivuke siku 7. Wapo ambao wana bleed siku 5, hiyo ni hali ya kawaida, that's a normal bleeding, normal menstrual bleeding. Lakini wapo ambao wana bleed siku 3, hiyo ni normal bleeding. Kwa hiyo unapovuka siku 7 pia si hali ya kawaida, ni dalili ya kwamba pengine una vimbe kwenye mfuko wa kizazi. Lakini kingine ni kwamba mwanamke anaweza akawa anatumia pedi nyingi sana kwa siku. Mwanamke anatumia pedi mpaka 6, 7 wakati mwingine, na mwingine anaweza akawa anatumia pedi chache lakini pedi huwa zinajaa sana damu. Pia ni dalili ya kwamba mwanamke anapata massive au tunasema heavy bleeding. Kwa si hali ya kawaida. Maumivu makali sana ambayo si ya kawaida wakati wa hedhi, pia mwanamke huyu anatakiwa kwenda hospitali ili kuweza kufanya kipimo cha ultrasound, kuweza kuangalia kupiga picha kwenye mfuko wa kizazi kuweza kuona kama kuna hizi vimbe kwenye uterus. Niseme tu kwamba si vyema mwanamke unapopata dalili kama hizo wakati wa hedhi, maumivu yanakuwa ni makali sana, unaenda tu kununua dawa za maumivu.
Yani unaenda kununua dawa maumivu, unatuliza maumivu, then unaendelea na maisha, si haijakaa vyema. Kwa hiyo ni vyema ukaenda hospitali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ufanyiwe vipimo uweze tatizo hili kutibiwa mapema ili kuweza kuzuia vimbe hizi ziweze kuwa kubwa zaidi, baadaye zikafanya ukafanyiwa upasuaji wa kuondoa mfuko wote wa kizazi.